Na hujambo ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku International. Au imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya hapo ulipo na umuheri. Nikukaribishe karibu kuungana nasi kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi au habari za sasa hivi punde, ikiwa tayari ni saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na ikiwa tayari ni saa 4:30 kwa saa za Afrika ya Kati. Mimi ni wako Zakachubaka Pascal, nikukaribishe karibu kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Na muda huu tutakwenda kuangazia aliyoyazungumza rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila. Na nikaribishe karibu kuungana nami mwanzo hadi mwisho, lakini nikuombe uweze kujiabonner, halafu uweze kulike pia na kucomment na kuweza kupartager kwa wengine kwa kutusaidia kuendeleza kazi yetu mbele. Na ni kwamba mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unazidi kuendelea huku rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyeiongoza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mnamo mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2018 na kuweza kumwachia mwenzake Felix Tshisekedi ambaye kwa sasa ndiye anayeongoza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba baada ya kustaafu kwake ni takriban miaka 6 bila ya kuzungumza neno lolote kulingana na hali na mzozo unaoendelea mnamo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kwenye mikoa miwili ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Sasa baada ya ukimya wa miaka 6 ameweza kuzungumza, na ni kwamba rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila amezungumza akisema mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatokana na utawala mbovu wa serikali ya Felix Tshisekedi. Wakati wa mahojiano na gazeti la Afrika Kusini la Sunday Times siku ya Jumapili Februari mwaka wa 2025, ikiwa ni tarehe 23, Joseph Kabila, rais wa zamani wa DRC, amebaini kwamba mgogoro unaoendelea nchini humo DRC unahusishwa zaidi na utawala mbovu wa mrithi wake Felix Tshisekedi. Mgogoro huu ambao ulianza mnamo mwaka wa 2021 kulingana na Joseph Kabila ni wa usalama na wa kibinadamu, lakini haswa kisiasa, kijamii, kimaadili na kisera. Hayo ni maneno yake Joseph Kabila aliyozungumza akiwa Afrika Kusini kwenye gazeti la Sunday Times, akimshutumu rais wa sasa ambaye ni mrithi wake Felix Tshisekedi, akisema kuwa hali hii ya usalama mdogo inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kulingana na ubovu wa serikali, yani ubovu wa kuendesha serikali kwake bwana Felix Tshisekedi. Lakini pia akizungumza kulingana na takriban shutumu tatu tayari Rais Felix Tshisekedi amemshutumu akisema yeye ndiyo muungaji mkono wa kwanza kwenye swala la ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akithibitisha kuwa ni yeye ndiye anayewaunga waasi hawa wa M23 mkono kwa kuwapa silaha, pesa na mambo mengineyo kaza wa kaza, haswa kisiasa, akiwasaidia kwenye mataifa mbalimbali. Hayo ni maneno yake Joseph Kabila aliyoyazungumza akiwa huko Afrika ya Kusini. Na ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku International, bado tuko nawe sambamba tukiwa tunazidi kusonga mbele na kukuletea mengi katika yanayojiri kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini wakati hayo yote yakiendelea, waasi wa M23 wakiendelea kusonga mbele katika mkoa wa Kivu Kaskazini na mkoa wa Kivu Kusini, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linaomba zaidi ya dola milioni 40 kusaidia watu waliokimbia makazi yao katika mikoa hii miwili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika nchi jirani, hasa nchi ya Burundi na nchi ya Tanzania. Lakini pia usimamizi wa wakimbizi ndani ya nchi ya DRC unazidi kuwa mgumu kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya kibinadamu pamoja na kuratibu masuala ya dharura, OCHA, inasema kuwa karibu watu 700,000 wamekimbia tangu mwaka wa 2023, wengi wao wakiwa wameharibiwa makazi yao na wengineo wakiwa hawana msaada wowote. Hata nchi yao ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijatoa bado sapoti yoyote kwa wakimbizi hao, wengineo hata wakiwa wamekosa mafasi ya kukaa na wengine kukimbizwa kwenye makambi waliokuwa wakikaa ndani yao tangu zamani, hasa walioko huko Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Wengi wao waliweza kufukuzwa na mpaka sasa hawana kwa kuelekea. Na hayo yaliweza kuthibitishwa naye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Judith Suminwa, kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa kilichofanyika hapo juzi. Na ndugu msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Television Ngyoku International, kufikia hapa sina la ziada, niseme shukrani kwako, nikombe tu karibu nami mwanzo hadi mwisho, na hapo jioni tutakuwa sambamba katika mengine yanayojiri sasa hivi. Niseme asante na shukrani.